Kumekucha maskini. Jamani, nimelala saa 9, saa 10, saa 11. Si masaa mawili tu kumekucha. Ai, ama kweli huyu Mungu huyo, wacha ite Mungu, maana aliyo msalaba aliyotupa siri yetu. Mtu nilala saa 9, mapumziko masaa mawili, kumekucha. Eti nirudi tena kupiga kazi. Alafu unajua sisi, nikwambie kitu kimoja. Unajua mtu akikukuta unapiga kazi, sisi wanaume, kwa mfano sehemu ya kukuta sehemu ya show, unafanya show zako, unapiga kazi mwanaume, sijui zege siri ya nani ya maskini, mtu anaweza kazania uonge. Alafu tunasema ah, huyu kuonga ndio kitu gani? Mi demu wangu shamweka hapa, achunue mtu, nikiamua kumpa nampa, nisipompa basi. Kwa mama yake subutu. Kumbe huyo akipiga dili tu, waleti yote naiweka mezani mpam. Naomba mama, shambua mwenyewe humu unazozitaka, kama unataka nyekundu chukua, unataka zi ndogo ndogo. Sasa kumeshakucha mwendo wa bajeti sasa. Ndio hapo unasikia mtu anauma malaria sugu, mishipa ya umo inaanza kugonga umo, kwa sababu unajua kabisa kumeshakucha hapa, mwendo wa bajeti. Haya, mi bajeti yangu leo itaendeje? Nikiangalia maskini na buku tu, supu. Nikinunua supu mchana mchana napiga ndefu hiyo, au nipige ndefu asubuhi alafu nile ugali tu mchana, au nipige supu saizi alafu mchana kibaru. Huyu Mungu mwache ite Mungu ametupatia, hujue ni makusudi yake. Pengine angenipa hela hii, pengine we ningefanya starehe ambazo zinatamana. Sisi naumiza kichwa bajeti, sisi nikipiga supu manake mchana siri. Unaona sasa haya, wewe unacheka nini? Wewe unacheka nini? Wewe una hela. Haya, we bajeti yako asubuhi vipi? Basi unanicheka bajeti yangu, kumbe ndio wale wale kasoro majina. Kumbe mwenyewe unafikiri upige ndefu. Umekasirika, pengine hata kupambaza kulitaka iwe giza tu, ulale usingizi we. Basi baba, wanaume tumembo mateso, kuhangaika, tutafanyeje? Siji tuanze kupiga chuma tukiwa mabonsa, tuanze kupiga roba. Wakati mwingine najua tunalaumu tu wale vibaka, lakini haya maisha sometimes yanaruhusu mtu ajaribu ili angalau siku moja mambo yawe poa bwana. Haya, ngoja tu.